They discredited the Church of Christ, and God had to teach them a lesson. That it doesn't matter how powerful they were. They felt very powerful. They were talking arrogantly. Waliita mkutano pale Sagana State Lodge, wakatukana hao wanabii. They insulted anointed men and women of God na kuwatisha ati wataenda jehanamu na kusema ati wanapenda pesa, kwa ile kiburi walikuwa naye. Naye Mungu akaonesha ya kwamba Mungu ndio ako kwa kiti cha ufalme, na ufalme wote Mungu ndio atafanya delegation. God will delegate other leadership, but he is the ultimate leader of the world and mankind. Na mimi nataka niseme huyu bishop wenu tumheshimu. Siku tumeshinda, kabla hatujaingia pale Ikulu, tukasema lazima maaskofu wafike kwanza waombe, ndio ile pepo mbaya na mashetani ilikuwa huko iondoke. Kati ya wale mabishop walifika pale ni huyu Bishop Mwai, na tangu waliomba huko kumekuwa kuzuri, ni maendeleo tu inaendelea. Hata baa ilikuwa huko tukafunga. Sasa mumeshasikia baa kwa State House. Sasa ukiweka baa kwa State House kuna kazi inaweza fanyika? Mimi mwenyewe nilipoingia kwa ofisi yangu, kabla sijaingia pale Harambee House Annex, huyu Bishop Mwai na mabishop wengine wakakuja wakaomba, ndio nikapata baraka kwa hiyo ofisi. Wiki iliyopita siku ya Jumanne, kwa sababu tunataka kwenda mlima na rais pale Sagana State Lodge, Bishop Mwai na wengine tukawaomba waende huko, kwa sababu hapo ndio ilikuwa imejaa uchochezi na fitina na pombe. Wakaenda pale Sagana State Lodge wakaomba. Sasa tuko tayari kupeleka rais Sagana State Lodge aanze kazi kutoka huko. Kwa hivyo Bishop, sisi tunashukuru. Rais ameniambia mambo ya shamba yenu anashughulikia mwenyewe.